Nyote mliopo kwenye ukumbi huu, ninaomba niwasalimie tena kwa salamu za chama. Ndugu zangu, tunyoshe mkono juu. People! People! Chadema! Chadema! Zangu wana Tunduma, heshima za pekee kabisa ziwaendee ninyi mlionipandisha kwenye heshima hii. Ninaamini sina la kuzungumza ambalo ningeweza kuzungumza mkanielewa kwamba ninazungumza na maanisha. Ninazungumza nina dhamira nzuri katika moyo wangu na moyo wangu una furaha mpaka hapa nilipo leo, kwa sababu ninaamini kwamba bila nyinyi kuniamini mimi nisingeweza kuwa mwenyekiti wa mtaa. Bila nyinyi kuniamini nisingeweza kuwa diwani. Bila nyinyi kuniamini leo nisingekuwa mbunge. Cheo kikubwa kabisa kutoka cheo cha rais ni cheo cha pili. Niwashukuru sana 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 kwa heshima mlionipa. Na mimi nataka niwaambieni ndugu zangu, sitanii wala siigizi. Ninawaheshimu mno mno. Yaani mtu akitaka nikosane naye nione anamnyoshea wananchi wangu wa mji wa Tunduma kilo iliyotoa. Kwa kweli simkubali hata kidogo. Na niwaambie tu ndugu zangu, niliwaambia kabisa kwamba maisha yangu hayatabadilika sana. Na nilisema hayatabadilika kwa sababu nilijua ukichaguliwa kuwa kiongozi wewe ni mtumwa, wewe sio mfalme hata siku moja. Ukishachaguliwa kuwa kiongozi, wakuchaguliwa watu wakapanga foleni, wakachoma na jua, wakashinda na wewe usiku kucha, ukatangazwa kuwa mbunge, ukatangazwa kuwa diwani, wewe ni mtumwa wa watu na wewe sio mtwana. Kwa hiyo haya mambo yananifanya mimi niwaheshimu sana wananchi wa Tunduma. Yananifanya nionekane siku zote ni mdogo na nimheshimu kila mtu. Leo nimeshuka Mbeya mjini pale, nimetembea na kijana mmoja, nafikiri amenipokea kijana mmoja wa Mbeya pale. Nimezungumza naye kwenye maduka, kila mtu namsalimia. Akawa ananiambia wote unawafahamu, nikamwambia siwafahamu, nawafananisha na watu Tunduma. Yaani nilisahau kabisa. Kwa sababu kila mtu binadamu sasa anamuona kama yaani binadamu mzuri yeyote, yaani kama anapatikana Tunduma. Wewe ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi niwashukuru sana sana sana. Lakini kwa pekee kabisa niwashukuru kwa siku ya leo ambayo kwa kweli toka alfajiri na wengine inawezekana mkulala mkisubiri kuhakikisha kwamba mnalipokea na nyinyi. Mnazidi kuniongezea heshima na mimi nitaendelea kuheshimu. Ndugu zangu, nilikuwa nimekaa pale napitisha macho, 92% ya watu hapo na wafahamu. Yaani nilikuwa napitisha macho naangalia namna hii. Nimemwangalia kila mtu mmoja mmoja. Nikamwangalia, nimechagua mmoja baada ya mwingine. Ni watu wachache sana ambao sijawahi kukutana nao na wala sijawahi kuongea nao. Ni watu wachache sana. Lakini asilimia kubwa ya watu humu ndani kwa kweli nawafahamu. Na anasema hili jambo kwa sababu ni jambo muhimu sana. Wanasema ukipata nafasi ndani ya miaka 5 sio kipindi kifupi, ni kipindi kikubwa na kirefu mno. Ukikaa na wenzio ambao ulikuwa nao muda wote, kama unavyoona kampeni meneja wangu yupo, katibu wangu yupo, mwenyekiti wa wazee yupo na viongozi wote wapo, na nyinyi huku mpo. Tafsiri yake ni kwamba nilikuwa na nidhamu ya hali ya juu kukaa na nyinyi. Tafsiri ni kwamba nilikuwa nasikiliza nini ambacho mnakizungumza, na ndio maana leo nawaona bado tuko pamoja. Ukiuliza kwenye majimbo mengine, ukimwambia bana timu yako vipi, anakuambia mbaki mmoja. Timu yako vipi, wabaki wawili. Sasa hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Niwashukuru kweli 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 waheshimiwa madiwani mliobakia. Kwa kweli ndugu zangu, hawa madiwani waliobakia hawa, jamani, hii ni neema kubwa sana sana sana, kwa sababu kazi waliokuwa nayo Chama cha Mapinduzi kuhusiana na madiwani wetu na wabunge ilikuwa ni kazi nzito, na walitenga fedha nyingi kuhakikisha kwamba wanawachukua wote. Lakini Tunduma Kwa kweli wale ambao walikuwa ni Chadema wamebaki Chadema, lakini wale ambao walikuwa ni magamba ndani ya mioyo yao wamekwenda kwao. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Lakini pia nimpongeze sana mjomba wangu Sikapizi hapa. Huyu ni mjomba wangu mimi. Baba yangu mdogo yuko Ndalambo pale, ameoa dada yake. Kwa hiyo ni mjomba wangu pia. Nimpongeze sana. Juzi nilikuwa nasikiliza, maana napiga Momba, napiga na Tunduma. Juzi nimeshauriana sana na watu, nikamwambia Sikapizi nasikia anataka kwenda huko. Lakini baadaye nikapata majibu kutoka kwake, anasema Mheshimiwa tulia, mimi sikulazimishwa na mtu yote kwenda kuja Chadema na niligombea mwenyewe na ninajisimamia mwenyewe, siwezi kwenda huko mnakosema. Nitumie fursa hii kuwashukuru pia wachungaji wote kwenye mji wetu wa Tunduma. Niwashukuru sana baba zetu wa kiroho wachungaji, wamefanya kazi kubwa sana kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu. Wametuombea usiku na mchana, na ndio maana mpaka leo tumekaa tumekutana hapa tunaendelea kuzungumza. Kwa hiyo wachungaji wote niwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru maaskofu kwenye mji wetu wa Tunduma, wamefanya kazi kubwa sana ya kiroho, na niwashukuru mashehe kwenye mji wetu wa Tunduma, na niwashukuru maaskofu mapadri kwenye mji wetu wa Tunduma, wamefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi nimekuwa na amani sana muda mrefu baada ya kuona madiwani wangu ambao niliamini ni madiwani pia wamebaki wako kazini. Nimekuwa na amani sana baada ya kuona mwenyekiti wetu wa jimbo yuko imara. Nimekuwa na amani sana baada ya kuona misukosuko mikubwa tuliyopata kwenye mji wa Tunduma, lakini bado tumesimama kama wanaume na tulio hapa kulinda heshima yetu na heshima yetu pia. Kwa hiyo nimeendelea kujaa na imani. Ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi niseme tu kama mbunge wenu, kwa sababu ubunge bado haujaisha mpaka leo. Leo ikitangazwa hali ya hatari katika nchi hii, tutaandikiwa haraka sana barua tukakae ili tuamue tunaingia vitani au hatuingii vitani. Kwa hiyo bado ni mbunge, mpaka utakapofanyika uchaguzi mwingine, hapo ndio wabunge wengine watapatikana. Sawa jamani? Lakini bado ni mbunge, naendelea kutekeleza majukumu yangu ya kibunge. Nikifanyika kuna tatizo limetokea, watarudi kupanga bajeti, kwa sababu nchi haiwezi kuendesha wala halmashauri haiwezi kuendesha bila bajeti. Kwa hiyo bado tunaendelea kutekeleza majukumu yetu. Mwenyekiti wa halmashauri, nikushukuru kwa moyo wako. Umekuwa na moyo mgumu. Nilikuwa nafikiria sana kila siku mdogo wangu, naambia hivi kweli tunakoelekea mwenyekiti amezungukwa na wale watu atatokaje? Lakini kwa kweli uko vizuri. Ndugu zangu, nataka niwape siri moja ambayo hamjui. Mimi hapa Mheshimiwa Issa anajua mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri anajua, katibu anajua. Wamekuja watu wengi sana kuja kunirubunia. Wamekuja mawaziri watatu, lakini pia wamekuja mwenyekiti wetu wa kamati, kama mwenyekiti wangu wa kamati ya nishati na madini. Mheshimiwa, njoo kule bungeni ndio usiseme waziri mkuu ananiandikia, nimekaa na Mbowe namna hii, ananiandikia kimemo, anaambia Mwakajoka naomba tuonane baadaye. Nachukua kile kimemo namuonyesha, naambia angalia waziri mkuu anaandika kimemo chake. Mbowe ananiambia sasa unafanyaje? Nikamwambia mheshimiwa, mimi hapo sitaki kuongea kabisa. Unajua nakwambia mchana akiamua kufundisha kazi alafu kamwambia atafanya hiyo kazi, alafu kamwambia mzee nimeogopa sana, atakuchomoa. Si ndio jamani? Wewe nikamwambia mzee mimi huko sikatai siendi. Hasa kama unajua atakwambia kitu gani? Nikamwambia siendi. Hapa siwezi kuongea nao. Hakuna chochote atakachoniambia zaidi ya kuniambia nihame, niende CCM. Na niliwaambia mawaziri wote walionifuata, nikawaambia kama ubunge ni mpaka uwe CCM, niko tayari kubaki bila ubunge. Sio, mnanielewa ndugu zangu wana wa Tunduma? Kwa heshima mlionipa mimi mtoto wa maskini, kama ubunge, yani kama ili niwe, kwa sababu nimewajenga kwa nguvu, nimekwenda kufanya nao, nimewahamasisha mpaka wamekuwa wengi kiasi hiki, ili nichukue fedha kwenye serikali hii, sitakubaliana, afadhali niendelee kukomaa namna hii. Familia imelia, mwishowe nimeelewa Mbowe nini anachokizungumza. Kwa hiyo nataka nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa chama, nimpongeze katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika na manaibu katibu wote wawili bara na Zanzibar kwa kazi kubwa wanazofanya. Lakini wapongeze pia waheshimiwa wabunge wote ambao Chetu. Niwapongeze sana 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 kwa jinsi ambavyo wamejitahidi kukwepa vishawishi, wamejitahidi kujenga hoja mpaka dakika ya mwisho, mpaka tunamaliza bunge hili. Ndugu zangu, niwaambieni tu ukweli, mimi ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, lakini pia ni mnadhimu msaidizi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Wiki zilizobaki mbili za kumaliza bunge hili, bunge lilikuwa ni moto kweli kweli. Yaani ndani ya bunge, wabunge wengine walikuwa wanaona vichwa vinauma, wanaamua kuondoka, nabaki mimi. Au akitaka kuondoka naambia dogo, kaa pale mpaka tumalize bunge, huwezi kuniacha peke yangu, bunge linaendelea. Kwa hiyo kile kiti siwezi kukiacha. Yaani kile kiti nilichokalia ndio mtu wa mwisho kutoka ndani ya bunge, na ni mtu wa kwanza kuingia asubuhi ndani ya bunge. Kwa hiyo wananyosha kidole, wakimsema Mbowe wanasema Mwakajoka wewe, wakimsema Mdee Mwakajoka wewe, yaani kila mtu ananyosha mikono. Nikamwambia nagombana nyinyi mwanzo mwisho, na nikamaliza bunge hili. Ndugu zangu wana wa Tunduma, hii kazi ya ubunge, kazi hii ya ubunge, kazi hii ya udiwani sio kazi nyepesi kwamba unaweza ukafika mahala ukamaliza miaka yako mitano kwa serikali inayonunua viongozi namna hii. Yaani ukifika pale bungeni, niwaambie, ukifika bungeni pa umeshaingia pale. Anakuja waziri, wewe kijana, jambo mzima, hauko vizuri. Anakuja waziri, hauko vizuri. Spika anakuita bwana, njoo ofisini, uko vizuri. Kwa hiyo kama akili yako ni mshamba mshamba, unaona mpaka waziri mkuu kila siku baadaye ndio hiyo nakwambia, utakuta siku mbili uongee, ukiongea unasifia mama. Ndio haya yanatokea, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima uwe ngangari kuhakikisha kwamba unazuia na unajielewa zaidi. Lakini bila hivyo, nawaambia bunge wengi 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 wale wamepotea kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya ushamba. Kuongea na kiongozi yuko tu pale na ametoka shuleni, amekuja pale, hajawahi kufanya chochote katika maisha yake, anaona akipoteza ubunge maisha yake ndio yako mwisho. Lakini nataka kusema kama wananchi walikupa ubunge, sisi hawawezi kupa ubunge, wananchi ndio wanaotoa ubunge. Na niseme tu ndugu zangu, nisije nikasahau, maana napenda kuzungumza baadhi ya mambo mengine, lakini nisije nikasahau. Ndugu zangu, niwaambie, uchaguzi wa safari hii, pelekeni salamu wale wote ambao mnataka kwenda kupeleka salamu, pelekeni salamu. Uchaguzi mkuu hatutaki utani hata kidogo. Mimi nawaambia kama yani afe beki afe kipa, lakini magoli liingie. Ashinde mtu, wananchi wapige kura, si ndio jamani? Wananchi wapige kura, ashinde mtu wa Chama cha Mapinduzi, atangazwe kwamba ameshinda na ameshinda kweli, awe mbunge awe diwani. Lakini tusiende kupiga kura eti kuna mtu anategemea kuchakachua. Tunaenda kujiandikisha, tunakwenda kuchukua fomu eti wanasema mkurugenzi amefunga ofisi. Tunakwenda eti kurudisha fomu eti mkurugenzi hayupo. Upuuzi huu tunaupiga vita kuanzia leo, hatutaki kurudia. Juzi Mheshimiwa Rais wakati anafunga bunge, juzi Mheshimiwa Rais wakati anafunga bunge alisema yeyote atakayefanya fujo huko mnakoelekea kwenye uchaguzi huu atakiona cha mtema kuni. Lakini mimi namwambia Mheshimiwa Rais moja kwa moja, tunahitaji amani kuliko kitu chochote, lakini hatuhitaji upuuzi wa kuiba kura eti tukamwacha salama. Haitawezekana. Tunahitaji amani, si ndio jamani? Tunahitaji amani, na tunda la amani siku zote ni haki. Tupewe haki. Akishinda mtu wa CCM atangazwe akatuwakilishe huko. Nikishinda mimi, akishinda diwani atangazwe akatuwakilishe huko. Lakini sio eti kufika mahala unasema kwa sababu ya polisi, unasema kwa sababu ya migando, eti unasema kwamba huyu mtu ana haki. Sisi sote ni Watanzania na nchi hii iko kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tunahitaji haki kuliko jambo lolote, na hatuna nchi ya kukimbilia ndugu zangu wana Tunduma. Hii ndio nchi tuliyozaliwa na tunahitaji kuishi katika nchi hii. Ni lazima tutendewe haki kwenye taifa hili bila kubagua, na kila mmoja ana haki kwenye nchi yake. Kwa haya ndio tunayozungumza, na yeyote kwenye mji wa Tunduma anayefikiri mtu wa Chadema akizulika itakuwa kwake rahisi, anajipotezea muda. Akizulika mtu wa Chadema hapa Hiyo kipaumbele cha Wanatunduma wote bila kubagua vyama, rangi wala dini, wote tuseme amani kwenye mji wa Tunduma, wote tuseme amani kwenye nchi ya Tanzania, wakati tunalinda haki za watu na bila kuvunja haki za watu. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo inatakiwa tuyazungumze na yaeleweke hivyo. Kwa hiyo tunahitaji sana amani. Kwa hiyo nimesema haya yaeleweke namna hiyo. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma,